Sekta ya elimu ni wakala wa mabadiliko katika jamii yetu, kiuchumi, kiteknolojia na kitamaduni, katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Wadau muhimu katika sekta ya elimu ni pamoja na serikali, washirika wa maendeleo, mashirika ya kiraia, mashirika ya kidini kama hapa tunavyoshuhudia hapa leo, sekta binafsi na jamii yote kwa ujumla. Wadau wote hawa wamekuwa wakichangia kwa njia mbalimbali katika uboreshaji wa sekta hii ya elimu. Na utoaji wa elimu kwa Watanzania ni moja ya vipaumbele vya nchi katika kuleta maendeleo na kufikia maendeleo na malengo ya milenia kufikia mwaka 2025. Utoaji wa elimu kwa wote moja kati ya mambo mkakati wetu, lakini na mkakati wa kupambana na kupunguza umaskini hapa nchini. Ili kuweza kufanikisha haya, tunahitaji sana sekta hii kuwa bora, imara, inayokidhi mahitaji ya jamii kwa kuwapa vijana maarifa mazuri na ujuzi ambao utawasaidia kwenye maisha yao na pia kuwafanya waweze kukubalika kwenye jamii watakapokwenda, ili waweze kukabiliana na matatizo mbalimbali au changamoto kwenye jamii hizo, lakini pia kitaifa na kimataifa vile vile. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nidokeze kidogo mafanikio tuliyoyafikia katika utoaji wa elimu hapa nchini, kwamba serikali kwa kushirikiana na wananchi na wadau mbalimbali tumeweza kupata mafanikio makubwa sana katika upatikanaji wa huduma ya jamii ikiwemo elimu, afya na maji. Hivi sasa nchini kila kijiji tumeweka msisitizo wa ujenzi wa shule za msingi na ongezeko limeshafikia zaidi ya shule za msingi 17,659, zikiwemo shule zilizo chini ya Kanisa Katoliki ambazo ni 204. Aidha, tumeweza kujenga shule za sekondari katika kila kata ambako ongezeko hili sasa limefikia shule za sekondari 4883, ambako shule hizi zilizo chini ya Kanisa Katoliki sasa zinafikia 266, ikiwemo hii ya St. Pambakio Inclusive Secondary School. Hongera sana kwa kutuongezea idadi ya shule za sekondari nchini. Idadi hii ya shule kwa kweli imetusaidia sana kutoa fursa kwa wanafunzi wengi kupata elimu katika ngazi mbalimbali. Hivi sasa kwa kuzingatia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, tunatekeleza mpango wa elimu bila ada kwa kutenga fedha bilioni 24 na milioni 400 kila mwezi kwa lengo la kuhakikisha kwamba kila mtoto mwenye umri wa kwenda shule anapata fursa ya kwenda shule bila ya vikwazo vyovyote. Fedha hizi huwa zinasambazwa kwenye shule zetu zote nchini za msingi na sekondari kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya shule ya kila siku na kuwafanya walimu wakuu waache kuwachangisha wazazi kwa mahitaji ya pale shuleni. Lengo la elimu msingi bila ada ni kuleta ujumuishi wa uhakika wa watoto wote, hususani wale ambao wanatoka katika familia zisizokuwa na uwezo kabisa, kwamba wanapata haki ya msingi ya kupata elimu. Hali kadhalika, kuongezeka kwa ufaulu wa darasa la saba nako pia kumeleta changamoto ya wingi wa vijana wetu kwa upungufu wa miundombinu, kwa maana ya majengo, vyumba, madarasa na huduma nyingine, madawati na vifaa vingine shuleni, hususani kwa kidato cha kwanza ambayo ni kielelezo cha mafanikio ya elimu ya msingi ambayo kwa sasa inafundishwa na inatolewa bila malipo. Lakini vile vile kumetokea idadi kubwa ya ongezeko la wanufaika wa elimu ya juu ambako serikali yenu ya awamu ya tano imeweza kuongeza fedha kupitia bajeti yake kwa ajili ya kuwalipia fedha za mikopo wanafunzi wanaosoma elimu ya juu, ambako mwaka 2015 tulikuwa tunatoa bilioni 320, lakini kuanzia mwaka 2016 sasa tunalipa bilioni 483, na jitihada hizo zinaendelea kuongeza fedha za mikopo. Na waheshimiwa wabunge wenzangu mko hapa, mwe tayari pia kutuongezea bungeni ili tupate idadi kubwa ya vijana wanaofaulu kidato cha sita na wanatarajia kwenda vyuo vikuu.